60 ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, tumeshikamana na tumeimarika kwa maendeleo ya taifa letu.
Jamhuri ya Muungano wa Tanzania iliundwa Aprili 26 mwaka 1964 ikiwa ni muungano wa mataifa huru mawili, yaani Jamhuri ya Tanganyika na Jamhuri ya Watu wa Zanzibar, ambayo yaliingia mkataba wa muungano mnamo mwaka 1964 na kuanzishwa dola ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mkataba wa muungano ulitiwa saini na aliyekuwa rais wa Tanganyika hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere na aliyekuwa rais wa Zanzibar hayati Sheikh Abeid Amani Karume Aprili 22 mwaka 1964 huko Zanzibar. Mkataba huo ulithibitishwa na Bunge la Tanganyika na Baraza la Mapinduzi hapo tarehe 26 Aprili mwaka 1964 na mpaka kufika tarehe 27 Aprili viongozi wa nchi zote mbili walikutana katika ukumbi wa Karimjee jijini Dar es Salaam na kubadilishana hati za muungano. Muungano huu ulisababisha kuzaliwa kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Muungano wa nchi mbili maana yake ni mataifa mawili kwa utayari wao bila ulazima wa kutoka mataifa mengine kukubaliana kuungana, wanatoa kile kitu kinaitwa sovereign. Zanzibar na Tanganyika zote zilikuwa na viti kule Umoja wa Mataifa. Kwa hiyo kila mmoja anang'oa kiti na kupata kitu kimoja, wanakuwa na rais mmoja. Ndio huo muungano.
Kimsingi zipo sababu mbalimbali zilizosababisha muungano huu kama vile historia za nchi hizi mbili, ukaribu wa nchi hizi mbili, mwingiliano wa kijamii, ushirikiano wa kibiashara, ushirikiano madhubuti na wa muda mrefu wa kisiasa baina ya TANU na ASP, ushirikiano na urafiki wa muda mrefu kati ya watu, viongozi na wakati wa harakati za utaifa uliosababisha uhuru wa nchi hizi mbili.
Muungano wa Tanganyika na Zanzibar una sababu nyingi, lakini iliyo kubwa na inayofahamika na wengi ni udugu wa Watanzania wa bara na Zanzibar. Wengi ambao wamekwenda kule Zanzibar walikuwa wanaenda kama watumwa, wengine wameenda kama vibarua, lakini asili yao ni bara. Kwa hiyo ilikuwa ni kurudiana undugu uliopotea kwa njia ya ukoloni. Unajua, wakati tunatawaliwa huku bara ilikuwa ni Mjerumani, kule ni Mwingereza, lakini ilikuwa ile inayoitwa protectorate. Kule Zanzibar Mwingereza ilikuwa ni kama kuwalinda tu, lakini kwa bahati mbaya Waarabu walikuwa wanawatesa sana, hasa weusi walikuwa ni daraja la mwisho. Kwa hiyo ile ilikuwa kwa nini tusiungane na wenzetu wa upande wa pili.
Wapo watu wengi waliochangia kupatikana kwa muungano huu ikiwemo wake kwa waume. Hapa tunaangazia mchango wa wanawake katika kupatikana na kuimarika kwa muungano wa Tanganyika na Zanzibar.
Wengi huenda wasione mchango wa wanawake kwa kusoma vitabu, kwa kusoma magazeti. Wanaona wapo akina baba tu mle mezani, gwaride linafanywa na wanaume. Mkiangalia kwenye picha ile ya muungano utakuta vile vibuyu viwili vile wameshika akina mama. Mmoja alikuwa anatokea Kilimanjaro na mwingine sikumbuka alikuwa anatokea wapi. Ni akina mama kwamba walikuwepo hata katika kuchanganya ule mchanga. Lakini kitu ambacho hakionekani kwa picha wala hakipo kwenye vitabu, akina baba huwa mara nyingi haturidhii jambo kama mama nyumbani hajaridhia. Yote tunayofanya utakuta mama kuna jambo fulani. Kwa hiyo akina mama walikuwepo, hawa akina mama Nyerere, akina Gertrude Mongella na wengineo, unakuta walikuwemo kwenye mazungumzo humo ndani, mpaka wababa wanakuja kufikia jambo. Akina baba hawafiki mambo kwenye public, kwenye nyaraka hizi, kama akina mama walio wengi hawakubaliani, kwa sababu kama jambo litatupa shida utakuta mambo yatatuendea vibaya. Unakuta watoto bwana, kama mnaungana hawatakaa vizuri, mama atakataa. Kwa hiyo ndicho hicho mchango wa mama, wapo kila mahali. Jambo moja kubwa ambalo akina mama wanafanya, angalia mchango wa akina mama kwenye kikao chochote, muda wote wanasisitiza amani.
Kwa sababu gani? Ukivuruga taifa lolote, watoto hawatakula na wa kwanza watakaopata athari ni akina mama. Kwa hiyo muungano umesaidia akina mama waje kwenye uongozi, na kwenye uongozi karibu wote nikiwasikiliza wanasisitiza suluhu ya kutoleta vurugu. Wengi wanasisitiza amani. Kwa hiyo tuna amani, mchango huu mkubwa ni akina mama. Sisi akina baba ukituacha wenyewe, vurugu jirani sana.
Miaka 60 ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, tumeshikamana na tumeimarika kwa maendeleo ya taifa letu.
Ummi Ali Hamid ni mwandishi wa habari mkongwe kutokea Zanzibar. Anatufahamisha mchango wa wanawake katika kupatikana na kuimarika kwa muungano wa Tanganyika na Zanzibar.
Niseme kwa kuanzia, kwa kuwa nimezaliwa Zanzibar na ninaijua kidogo historia ya Zanzibar, niweze kusema wanawake wa Zanzibar walianza kuchangamka mwanzo na kuchakarika mwanzo katika kila fani kabla ya wanawake wa bara. Kwa mfano kielimu, katika miaka ile ya 50 60 wengi walikuwa wako katika profession za katikati, walimu wanawake, wa manasi wanawake, mpaka mametron wanawake, madaktari wanawake. Mimi binafsi nimetibiwa mwaka 60 na daktari mwanamke ambaye ndo alikuwa kama senior doctor pale. Kwa hivyo walichakarika mbele zaidi kabla ya watu wa bara. Elimu ya dini walikuwa walimu wengi wanawake, na mpaka sasa wanawake wengi. Kwa hivyo walikutwa tayari wameshakuwa, sipendi kutumia Kiingereza lakini exposed, washakuwa wameshachangamka katika kila nyanja, wako na uwezo popote pale. Muungano ni uimarishaji, utengano ni udhaifu. Zanzibar na bara, nimekuwa naona watu wa Zanzibar wanakwenda bara, watu wa bara wanakuja Zanzibar. Sherehe kama zilizomalizika juzi za Easter, watu walikuwa wanachanganyika mwaka mmoja huku, mwaka mmoja huku, katika michezo, utamaduni, mila. Kwa hivyo ule muungano ulikuja ukawakuta watu wa Zanzibar tayari wana uchangamfu wao wa kimila tangu zamani, na walikuwa nao utamaduni wa kuchanganyika na watu wa bara kabla muungano huu haujaundwa rasmi. Kwa hivyo halikuwa jambo geni, lilikuwa jambo ambalo liko tayari tangu enzi na jadi, watu wakitembeleana wakiendeleana. Lakini ilipokuja kuungana kiserikali na ikawa nchi moja, pale ndio mambo yakaanza kwenda rasmi. Kwa hivyo nahisi ilisaidia ile background waliokuwa nayo ya zamani, na tukaja tukaungana rasmi, wanawake wa bara na wanawake wa Zanzibar wakaanza mashirikiano. Kwa mwanzo kabisa siku zile uliundwa umoja wa wanawake UWT, ambapo hapa kisiasa kulikuwa na changamoto kubwa sana za kisiasa. Wanawake walikuwepo katika vyama mbalimbali na kila chama kilikuwa na wanawake wake. ASP walikuwa na chama chao cha umoja wa wanawake, ZNP walikuwa na chama chao cha umoja wa wanawake, lakini ilivyokuja mapinduzi vyama vyote vikawa vimoja. Kwa hivyo UWT ikafanywa kitaifa pamoja na Afro Shirazi Party walikuwa na chama chao bado. Kwa hiyo baada ya kuungana vyama ndio UWT tena ikawa ni moja, lakini hapa kulikuwa na umoja wa wanawake. Na wanawake wa hapa sio kama walikuwa hawana uzoefu kisiasa au kijamii au kiutamaduni, walikuwa na uzoefu sana. Tulikuwa na wanawake wengi sana, wengi wanamjua Mama Fatma Karume, lakini nyuma Mama Fatma Karume kulikuwa na wanawake wengi sana. Kulikuwa na Bi Mwanaidi Dai, kina Bi Mwajuma Koja, kina Bi Mwashamba, wengi walikuweko, kina Damaresi, kina wengi hawa walikuwa nyuma na walikuwa na umoja na walichangia sana katika mapinduzi. In fact wao ndio walikuwa kama pazia la kuwahimiza wanaume, na wanaume walikuwa kama wanawake wako mbele, wao kama wanaonekana kama nini tu hivi hivi, lakini ndio wao walikuwa kama pazia la mapinduzi yaliyofanyika. Kwa hivyo walitoka na ujuzi wao wakakutana na watu wa bara, kina Bibi Titi, kina Bi Wengine na Julie Mannings na wengine na wengine waliokuwa kwenye chama, wengi wakagusana wakaungana, na kuanzia hapo tena maendeleo yakawa kwa pande zote mbili. Wanaojua huku wamewapelekea huku, ujuzi huu ukapelekwa huku, mpaka tukafika mikoani na wao wakafika na huku. Kwa hivyo mimi naona ilikuwa jambo ambalo liliwaunganisha wanawake. Nilivyosema, muungano ni nguvu na utengano ni udhaifu. Kwa mfano, mimi nitakupa mfano wangu binafsi. Napenda kuchukua mifano ambayo iko hai ninavyojijua mwenye binafsi. Mimi nimesoma hapa, nimemaliza, lakini kazi yangu ya mwanzo nilifanya ya tunaita national service, kujitolea. Na hapa sio kama bara lazima muende jeshini nini. Sisi tulikuwa hapa unaweza kupelekwa popote pale ukafanya kazi. Nikachukuliwa nikapelekwa kazi ya ualimu kwa muda wa mwaka unafanya, ambapo hulipwi mshahara, unapewa pesa ya jasho tu na sabuni. Baada pale nikapata kazi katika shirika la posta na simu la East Africa, East African Post and Telecommunications Corporation mwaka 69. Kwa hivyo ilikuwa ile ni jumuiya ya Afrika Mashariki ya mwanzo, Kenya, Uganda na Tanganyika. Sasa pale exposure ambayo mimi kama mwanamke nimeipata, nimepata fursa ya kwenda kuona bara kukoje, Kenya kukoje, Uganda kukoje, lakini zaidi bara. Na nikasoma kozi yangu ya mwanzo, nikasoma bara, nikapata kujuana na wanawake wenzangu wa bara. Tulikuwa vijana kwa miaka 18, 19, tukabadilishana mawazo, tukajua kuungana, tukajua kusaidiana. Kwa hivyo hilo la kwanza. La pili, katika miaka 60 hii mimi binafsi imenifaidisha sana nikiwa mwanamke, kwa sababu baada ya kufanya kazi posta, baada ya miaka 15 nikaona bado sijafika pale ninapotaka, nikaamua kuacha, nikaenda zangu kusoma chuo cha uandishi wa habari Tanzania School of Journalism, nikasoma uandishi wa habari. Lakini kabla hapo nilijiunga na chama cha waandishi wa habari wanawake TAMWA, na nilikuwa kwa Zanzibar mwanzilishi. Nikaileta TAMWA mpaka hapa, nikahamasisha wanawake tukaungana, na kupitia TAMWA tukaweza kufanya mambo mengi ya kuwanyanyua wanawake kwa kushirikiana bara na visiwani. Kwa hivyo hiyo kwangu mimi ni jambo kubwa sana sana, na nina fahari kusema sasa hivi TAMWA Zanzibar ina nguvu sana sana sana, naweza kusema kushinda bara la Mtambwa napendelea, lakini maendeleo walioyafanya mengi sana, mpaka sasa hivi wana majengo yao. Tumewachia vijana wanaongoza, tumewafundisha, tumewapa utamaduni, tumewapa utaalamu. Sasa hivi wanaiongoza vizuri sana, na sisi tuko kama washauri. Lakini lile suala la kuwa mimi binafsi nikapata fursa ya kwenda kufanya kazi kwa kujitolea hapa na pale, kule na huku, nikapata fursa ambazo nahisi kama tungekuwa tujaungana pengine nisingezipata, siwezi kujua, lakini nimepata fursa ya mimi mwenyewe kutafuta wafadhili, kuandika pepa zangu, kuandika mada zangu na kwenda kuzipeleka kimataifa. Nimekwenda kila mahala duniani, sehemu zaidi ya 40 50, napeleka matatizo ya wanawake wa Zanzibar na wa Tanzania kwa ujumla, sio wa Zanzibar tu. Kwa hivyo lile suala la kuungana, na mimi nazungumzia kwenye fani yangu, lakini kuna fani nyingi sana ambazo zimeungana kwa sio kwa kuwa kiserikali, kwa kuwa wizara hii imeungana, la kimagurupu zimetoka hizi taasisi za kikawaida, watu wamefanya kazi zao, watoto pioneer wameungana. Kwa hivyo hilo mi naona ni jambo kubwa sana la wanawake katika miaka 60 ya muungano. Nilivyokuambia, wanawake ndio walikuwa mbele, wanaume naweza kusema walikuwa nyuma kama pazia, kwa sababu wanawake haizuru wataonekana walikuwa nyuma, lakini they were, au wanavyosema wenyewe, nyuma ya kila mwanamume anofanikiwa kuna mwanamke. Hawa wanawake ndio walikuwa watu wa nyumba kwa nyumba katika kupigania uhuru, ni nyumba kwa nyumba katika kupigania kujikomboa kutoka utawala, walikuwa nyumba kwa nyumba. Kwa hivyo wanawake haizuru kwenye Vyombo vya habari, kwenye historia hawajatajwa kama walikuwa wamechangia mchango fulani. Mchango wao ulikuwa hauonekani, invisible, lakini ulikuwa ni mzito sana katika kusogeza mbele maendeleo mpaka muungano ukapatikana. Hapa wanajulikana watu wachache tu. Ukitaja utambua Bititi, Bi Lucy Lameck, sijui Binani, utambua watu kidogo sana utakaoambiwa, lakini walikuwa kwa kina Tatu nani sijui kina Biti Mrisho sijui kina nani. Hawa watu walimsaidia sana Mwalimu Nyerere. Na hapa kwa Zanzibar Bi Fatma Karume na hawa wanawake wachache niliokuwa nimekutajia wote walikuwa kina Bi Hadija Jabir, walikuwa katika msukumo wa kuongoza maendeleo, na hakika walikuwa katika msukumo wa muungano, ingawa mimi nilikuwa mtoto mdogo bado, lakini baadaye tukaja tukajua mpaka wakaja vijana wakaja nani. Kwa hivyo nafikiri walichangia sana. Tutizame namna gani tunaweza kujiimarisha na kujifanya tuwe kuzidisha umoja wetu ambao tumeukuta kwa jadi tangu wababu mpaka wazee, lakini na changamoto zilizokuweko, hitilafu zilizokuwepo baina ya bara, baina ya Zanzibar zitatuliwe kwa busara na kwa kujenga, si kwa kubomoa. Watanzania sisi ni Watanzania, ni ndugu, na sasa hivi ni vibaya sana kuvunja muungano, na itakuwa jambo hata haliingia akili, sipati picha itakuwa vipi. Kwa hivyo tushikamane. Tumeimarika kiasi cha kuimarika, lakini kuna vizingiti ambavyo inabidi mwanamke aviruke, aimarike. Na hii iko kwenye ngazi ya elimu, iko kwenye ngazi ya siasa. Mwanamke anaweza akadobolewa. Kudobolewa, nafikiri mnajua Kiswahili cha kwetu hicho. Kuna kadobolewa maana yake akazomewa, akafanywa nini, akachafuliwa na kudhalilishwa kwenye hadhira ya watu kwa sababu tu anagombea nafasi fulani. Na mimi sikubaliani na huu usemi wa kusema mwanamke ni adui wa mwanamke mwenziwe. Mimi siukubali. Hii ni mbinu ambayo inafanywa na baadhi ya watu ili kuzidi kumchafua mwanamke, lakini mwanamke akisimama, akasimama sawa sawa, akawashirikisha na wenzake, mshikamano ukawepo, lazima tutafika mbele. Ila tu hizi changamoto nilizozitaja ambazo ni za tangu enzi na dahari zinabidi ziondolewe au zipungue au ziondolewe kabisa, ambayo ni kazi kubwa sana, lakini inawezekana. Lakini naweza kusema kama sasa hivi mwanamke siye tena yule wa zamani alokuwa akae angojee. Kwa kwetu hapa naweza kuambia kama nilivyokuambieni, kulikuwa tuko juu, lakini kwa Tanzania generally sio tena kuna mwanamke yule, wapo bado sana tukitizama, lakini hata huko vijijini bado wamehamasika na viongozi wanajaribu sana kwenda kuwahamasisha, wanapata uthubutu wa kusimama wakagombea, wanapata uthubutu hata akiweko rais wakasimama wakaeleza changamoto zao, wanapata uthubutu wa kutafuta mali zao, haki zao, kwa sababu mimi baada hapo kote nilikwenda kwenye, nikawa makamu mwenyekiti Tume ya Haki za Binadamu na Utawala Bora kwa Tanzania nzima. Kwa hivyo nimetembea na nikaona ule uthubutu wa wanawake ulivyo. Kwa hivyo ile ya zamani kwa kuwa mwanamke atakaa labda mpaka ngoje hivi akaenda, lakini hata hivyo kuna changamoto ambazo wanawake zinafika, na zaidi ni unyanyasaji, udhalilishaji na uonevu unaofanywa na baadhi ya wananchi, watu wa katikati, mpaka ngazi za viongozi, kwa wanawake kuwa kujisikia duni na kuwapunguzia fursa zao mpaka iwe either or. Nafikiri sote watu wazima tunafahamu nikisema either or, aima faima, kote tumepitia huko. Kwa hivyo hili jambo hili, rushwa ya ngono kwa Kiswahili cha siku hizi, rushwa ya ngono inawaathiri wanawake hasa vijana katika ngazi mpaka za vyuoni, kitu ambacho kinamfanya mtoto mwanamke mbali ya kuwa anaathiriwa kwa kuwa Inabidi akubali bila ridhaa, lakini mara nyingine anakwenda mwenyewe kwa ridhaa yake. Ah, hii si shortcut, nitafanya hivi. Kwa hivyo hili tulitizame na tulitafutie ufumbuzi na dawa yake. Tunachofanya sasa hivi tunahamasisha huu muungano ubaki, kwa sababu changamoto ziko tele, malalamiko yako tele, si kwa upande wa chama hichi au chama hichi, kwa ujumla watu wote wana malalamiko. Muungano unalalamikiwa, watu labda kutoka bara wanalalamikia kinamna yao, watu kutoka hapa wanalalamikia kinamna yao. Suala tunalowashajiisha vijana ni kuwa wakae kitako na viongozi ambao wanatuongoza sasa hivi waone kwa kuwa hizi changamoto za muungano ni changamoto ambazo zinataka zishughulikiwe, ikiwa tunataka muungano wetu ubaki imara, umoja wetu ubaki imara, udugu wetu usivunjike. Kwa sababu ukitembea humu kwenye mitandao ya jamii utaona mambo mengi, mengine yanafurahisha, mengine yanakirihisha, lakini katika kuyaona unajua sasa hapa kuna jambo fulani lazima liwekwe sawa. Kwa hivyo vijana hapa ulichoniuliza, tunachowafanyia ni kuwashajiisha kuwa wawe na busara za kutazama namna gani tufanye ili huu muungano uwe sawa sawa. Katika kuwengawenga muungano si tofautiana na niliyosema mwanzo, lakini kalamu inajenga, kalamu inabomoa. The pen is mightier than the sword, kuliko upanga. Kwa hivyo tutumie kalamu zetu kwa kujenga.
Sasa ni miaka 60 ya muungano wa Tanganyika na Zanzibar, na kauli mbiu inasema tumeshikamana na tumeimarika kwa maendeleo ya taifa letu. Hii inatafsiriwa vipi?
Ni kauli nzuri ambayo wanaifanya kwa sababu mpaka dakika sasa muungano wa Tanganyika na Zanzibar hatushughulikii migogoro. Migogoro haitaji, tunashughulika na maendeleo, eh? Maendeleo zaidi, wapi, kipi tuendeleze. Yaani mgogoro sio katika kutafuta rasilimali za upande fulani au kwamba we umeniibia, isipokuwa ni maendeleo. Hakuna mtu anayejadili migogoro sana kwa sasa, ila maendeleo ya taifa kama taifa kwa ujumla. Nadhani ni kauli njema.
Muungano umechukua nafasi kubwa katika kuwaunganisha wananchi na kuimarisha uhusiano mzuri baina ya Tanzania bara na Tanzania visiwani. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imeweka wigo mpana kwa wananchi wake kuweza kuzitumia fursa mbalimbali zilizopo za kiuchumi, kisiasa na kijamii kwa lengo la kujipatia maendeleo. Ni vyema zikatumika ipasavyo fursa zilizopo Tanzania bara na Tanzania visiwani kwa kuleta maendeleo yatakayoinua hali ya uchumi wa Watanzania ili waweze kuzitumia vizuri fursa hizi. Hakuna budi kuulinda, kuimarisha na kuudumisha muungano huu adhimu, kwani ni dira ya maendeleo na mafanikio.
64 Tanganyika na Unguja, Nyerere naye Karume hautakongoja, walifanya chini nene Tanzania na itaja kuwekwa kwa CCM, muungano umefana. Nyerere naye Karume hautakongoja.
Miaka 60 ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, tumeshikamana na tumeimarika kwa maendeleo ya taifa letu.